Wote tunafahamu na iko wazi kwa kila mmoja kwamba Baraka Shamte alivamiwa na watu wasiojulikana, akatekwa, akashambuliwa na baadaye kutupwa huko maeneo ya Unguja Ukuu katika kisiwa chetu cha Unguja, Zanzibar. Na baadaye alikimbizwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na sasa ametoka na kurejea nyumbani baada ya kupatiwa matibabu hayo katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Waheshimiwa ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kweli kama CHADEMA tunalaani, tena tunalaani kwa nguvu zote tukio alilotendewa ndugu Baraka Shamte. Tunalaani kwa sababu sio tu kwamba tukio hilo linatia dosari utulivu, ustaarabu, uungwana wa maisha yetu Kizanzibari, lakini hata katika siasa kwenye nchi inayopaswa kuheshimu na kulinda utawala wa sheria na uhuru wa maoni, kitendo kile hakikubaliki. Hakikubaliki hata kidogo. Na sisi kama chama ambacho tunaheshimu misingi ya utawala wa sheria, tunaheshimu uhuru wa watu, tunaheshimu ustawi wa mtu mmoja, familia na taifa, hatuwezi kulifumbia macho jambo hilo bila ya kujali aliyetendewa jambo hilo ni nani, wa kabila gani, yuko wapi, wa itikadi ipi, wa imani ipi. Ni wajibu wetu na tutaendelea kutimiza wajibu huo wa kulinda haki ya kila Mzanzibari bila ya kumwangalia usoni wala bila ya kumwangalia anatoka wapi. Ni wote tunafahamu kwamba huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mbali ya wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi, alichofanyiwa Baraka Shamte tunakipinga kwa nguvu ile ile kama ambayo tungeipinga angefanyiwa mwanachadema au angefanyiwa mtu yoyote asiyekuwa na chama, ilhali ni raia, ana haki ya kulindwa na kulindiwa uhuru wake, haki zake, ikiwemo usalama wake binafsi. Na tunalitaka kwa kweli jeshi la polisi ambalo limeshaahidi kwamba limeanza uchunguzi kwa nafasi ya Baraka Shamte, uchunguzi huu usiwe wa siri. Tunataka uchunguzi huru, wa wazi na wa haraka. Hii mambo ya uchunguzi sasa tusije tukajikuta tunachunguza hili jambo miaka miwili, miaka mitatu. Hapana. Uchunguzi huu lazima uwe huru, wa haki na wa haraka. Kwa nini tunasema hivi? Ili tufike mahali tuwajue hawa watu ni kina nani waliofanya, na tuweze kutengeneza mazingira ya kuzuia. Kwa sababu inashtua ndugu zangu, kama mambo haya yameanza kufanyika mapema hivi, ya kutekana na kuumizana mapema hivi, inawezekana kadiri joto la kisiasa litakavyokuwa linapanda, matukio ya aina haya sasa yakawa mengi zaidi. Na tusingependa tufike huko. Tusingependa tufike huko. Ndio maana tunataka uchunguzi huru, wa wazi na wa haraka ili tuanze kudhibitiana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.